Shukrani sana Ani kwa taarifa hiyo kutoka mahakamani. Katika taarifa nyingine ni kuwa polisi wamelazimika kutumia gesi za kutoa machozi kusambaratisha waandamanaji wanaopinga ufisadi nchini. Baadhi ya waandamanaji hao wamekamatwa na maafisa wa polisi huku wenzao wakishikilia kuwa wataendelea kuandamana hadi pale ambapo ufisadi utakomeshwa kabisa nchini.
Haya ndio yaliokuwa matokeo ya maandamano ya amani kushinikiza serikali ya Kenya kukabiliana na visa vya ulaji rushwa. Gesi za kutoa machozi zilitawala hewani huku polisi wakijaribu kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wanalalamikia kushamiri kwa visa vya ulaji rushwa ambavyo vimekuwa donda ndugu nchini. Viongozi wa maandamano hayo wakishikilia kuwa hamna lolote litakalowazuia kuwashinikiza viongozi kuwajibika.
Moto umewaka.
The face of corruption in Kenya is a two-faced image of the president and the deputy president. This illustrates iconic image captures the cause of Kenya's corruption was because these two individuals are vested with the power to see an end to corruption and the end of the culture of impunity.
So this guy should stop lying to Kenyans. Na wakati uliisha wa mtukufu rais ama mtukutu rais, huyu wetu hatumuelewi ni rais wa aina gani. Kwa hivyo ni jambo la huzuni, ni jambo ambalo kama Mkenya anaguzwa kwa undani na ufisadi na wizi wa mali ya umma, tafadhali, huu ni mwanzo wa mwisho wa ufisadi, huu ni mwanzo wa mwisho wa ukoloni Kenya. Ukoloni mambo leo utaisha.
Kulingana na vuguvugu la Beyond Zero Corruption, Rais Uhuru Kenyatta ameshindwa kupigana ufisadi na yake yamesalia maneno tu.
Ni nini ambacho Thomas Sankara alifanya in 4 years ambayo rais wa Kenya ameshindwa kufanya? So this president is a cosmetic president. His work is only catwalking in the office and we are tired. Before Kenyan debt gets to 7.2 trillion by 2022, we shall make sure this country is ungovernable.
Waithera Wanjiru, mmojawapo wa Wakenya wanaoongoza maandamano haya, anashikilia kuwa serikali ya sasa imewaficha wafisadi wengi, hii ikiwa ni pamoja na wale waliohusika kwenye sakata ya Youth Fund ambapo takriban shilingi milioni 500 zilifujwa, sakata ya bodi ya nafaka NCPB ambapo shilingi bilioni 1.9 zilifujwa, sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, sakata ya NYS ambapo mlipa ushuru alipoteza shilingi bilioni 9, bila kusahau sakata kwenye kampuni ya umeme nchini Kenya Power na Kenya Pipeline ambapo shilingi bilioni 2 na shilingi bilioni 4.2 mtawalia zilifujwa.
Sisi kama Wakenya tumeanza maneno, hatuna nyamaza. Comrade power! Comrade power! Na mambo bado. Leo ni kionjo tu, tuna test water. Leo ni pole pole, lakini tunataka revolution kwa hii nchi. Kama Uhuru Kenyatta haezi kuongoza nchi, aache.
Hatma ya maandamano haya yalikuwa kukamatwa kwa viongozi wa vuguvugu la Beyond Zero Corruption, huku wanachama wakikiri kuwa ndio mwanzo wa ngoma tu, makubwa yaja. Kelvin Ogome, KUTV.
I'm being arrested because I came to the streets of Nairobi